Balozi wa Tanzania nchini Algeria, Yusuph Omary Mzee, ameandaa hafla ya chakula kwa wachezaji wa Yanga saa chache kabla ya mechi dhidi ya USM Algers. Hafla hiyo imeandaliwa katika hoteli ya kifahari ya New Day iliyopo jirani na ile ambayo Yanga wamefikia ya Sultane Hotel, ambazo zote mbili ziko katika eneo la Hussein Dey ambalo liko kaskazini mashariki mwa Algeria. Balozi Mzee amewapa matumaini kikosi cha Yanga kuhakikisha wanapambana waibuke na ushindi.
Kuna makocha nilipopata habari, kuna makocha wa timu kutoka Tunisia, kuna makocha wa timu kutoka Morocco. Baada ya kusikia tu kama Yanga wamefika hapa, wanacheza, wapo hapa, wanakuja kukutazamia. Kwa hivyo leo utajiuza mwenyewe. Na mimi nataka niwaambie viongozi wangu wa Yanga, kama kuna timu itamtaka mchezaji kumchukua, mruhusuni aende ili aongeze kipaji chake, aongeze income yake, pamoja na kutufanyia sisi wepesi Tanzania, hasa kwa timu yetu ya taifa. Mimi balozi wenu leo nitakuwepo uwanjani, nitakuwa nakushangilieni, msiniangushe. Kuna mtani wangu mmoja nimekutana naye kule benki kule, ananiambia balozi, leo ninacheza na wewe, ye timu yake yeye mnaocheza nayo. Nikamwambia matokeo, anasema matokeo mimi nashinda mbili wewe moja. Nikamwambia haiwezekani, hizo mbili umegeuza mbili mimi wewe moja. Na hapa tuna utani kama nyumbani. Kwa hivyo nakuombeni na mimi nakuombeeni, na Watanzania watatuombea sana leo ili timu yetu ya Yanga turudi na ushindi. Tuko kwenye kundi sio baya kundi letu, lakini tusipweteke. Sio baya kundi letu, tusipweteke. Tuna kocha mzuri, tuna kocha wazuri na wachezaji wazuri. Tusifanye mchezo mechi ya kwanza leo hapa. Hawa kwa vyovyote vile tusikubali leo, tuwafunge tu ili tuondoke hapa na pointi 3. Nyinyi mnaelewa zaidi kuliko hata ninavyoelewa mimi. Timu 4 anakuwa na pointi nyingi. Tusije tukaendekeza draw, tusiziendekeze draw. Draw alafu baadaye inakuja inatugharimu. Nasema unaona hatukushinda mechi nyingi, tumekwenda draw, ndio kwa maana pointi zetu kidogo. Wale ambao mnacheza nyuma, hakikisheni kwamba magoli hayaingii. Wale ambao mnacheza mbele, hakikisheni kwamba mna struggle mufunge. Nyinyi sasa mshakuwa na uzoefu nao. Kwa hivyo mimi kwa niaba ya wenzangu hapa tulioko balozini hapa leo, tumepata ugeni ndugu zetu wengine wawili pale wamekuja kutoka ubalozi wetu wa Paris, wamekuja hapa, lakini nimewaambia leo Jumapili Paris hawafanyi kazi, Jumapili hapa Algiers tunafanya kazi. Kwa hiyo nimewaambia leo pumzikeni, lakini tuanze tu ni mpirani. Kwa hivyo nitakuja nao hasa ile dadangu yule anayependa Yanga, kwa hivyo nitakuja naye leo. Kwanza ni victim, the first victim anakuwa mwalimu, na timu ikifanya vizuri mwalimu anajisikia raha. Tupo jamani? Mimi nakutakieni kila laheri. Nilisema nataka dakika 2-3 tu basi mtoke hapa mkapumzike, na mimi nitakuweko uwanjani kule na viongozi wao na wao watakuweko uwanjani kule. Inshallah tutaombeana dua tukiwa uwanjani, sisi tutasali pale. Tutasali tu. Angalia mambo ya zamani siku hizi hakuna tena. Sisi tutasali tu basi. Kwa hivyo nikutakieni kila laheri ndugu zanguni. Nikutakieni kila laheri. Yanga ndio klabu bingwa ya Tanzania mpaka sasa hivi. Tuonyeshe ubingwa wetu. Hapa kila unapozunguka hawazungumzi Yanga, wanazungumza Tanzania. Wanasema Tanzania. Tanzania leo tunacheza nayo. Tanzania leo tunacheza nayo. Although it's not a national team, lakini it's our champion. The club champion in Tanzania. No doubt. Hakuna anayekataa kwamba Yanga sio bingwa wa Tanzania. Yanga ni bingwa hivi sasa, mpaka sasa hivi nyinyi ndio mabingwa wa Tanzania. You have to struggle, you have to work, you have to win.
There is no option today. No option. We have to win. Sawa ndugu zanguni? Sawa. Do you promise me? Mnaniahidi? Mnaniahidi?
Promise.
Aluta continue inshallah. Asante sana.